Nshuti bakunze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramutsa nongera kandi nk'abana mwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV idasiba ko munyazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abarongozi, abamenyereza, abakinyi bakera bamwe twita aba legende n'abandi batandukanye. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV kenshi twama dukora ku biganiro ku bakinyi b'Abarundi, b'abasore canke b'abagabo, ariko no munsi tuza kuba turi kumwe n'umwigeme asanzwe akina mu mugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba, hamwe akongera akaba akina no mu gihugu ca Tanzania mu mugwi wa Simba Queens. Uyo nawe akaba ari uwitwa Asha Jaffari. Asha Jaffari rero akaba yitavye akamo ka Indundi TV hano kuri Arena. Murazi neza yuko Arena ari ahantu hameze neza, umuntu ashobora gufata ikinyobwa kimeze neza, ndetse n'ahantu hatuje haryohewe no kubona ku maso, urumva yuko ari ibintu bimeze neza. Asha Jaffari rero akaba ari ngaha rero kuri Arena, twari turi kumwe ngaha kuri Arena aho yitabiriye ubutumire bwa Indundi TV. Turaza kuvugana ku vyerekeye carrière yiwe. Asha Jaffari yatanguye gute, yatanguye umupira gute, kubera iki yahisemwo gukina umupira w'amaguru, kubera iki atahisemo gukina umupira w'amaboko, basketball, canke atahise gukina tennis nkuko twama tubona nka Sada Nahimana, canke kubera iki atahise kuba umunonosikazi nka Francine Niyonsaba. Asha Jaffari aza kutubwira byose, ndetse anatubwire n'icatumye ahitamwo gukina umupira w'amaguru. Naam, watu wanataka wajue Asha Jaffari, Asha Jaffari ni mtu gani? Asha Jaffari ameanza mpira lini?
Asha Jaffari ni mtoto wa Kiswahili. Ya, tumezaliwa tuko watano, wanawake wawili, wanaume watatu.
Na ulianza kucheza mpira lini? Ilikuwa vipi mpaka uwe mchezaji leo unaiwakilisha Burundi kimataifa kwa kuichezea timu ya Simba Queen Dar es Salaam?
Ya, mpira nimeanza bado mdogo sana kwetu kwa sababu upande wa baba wanaume ni wengi, kwa hiyo kulikuwa hamna ile michezo michezo ya kike. Umeona, kwa sababu wanaume walikuwa wengi, kila mtu alikuwa anacheza mpira na mimi nikajumuika mwao, kwa sababu nilikuwa bado nipo mdogo, alafu sina wa kucheza naye, ikabidi na mimi niwe nacheza mpira.
Na katika wakaka zako hakuna ambaye alikuwa mchezaji?
Hakuna hata mmoja.
Ni wewe pekee ndio ulikuwa mchezaji.
Ndiyo.
Na ilikuwa vipi? Asha Jaffari ana miaka mingapi kwa sasa?
Kwa sasa nina miaka 23.
Miaka 23. Baada ya hapo ulicheza mpira, ulitoka ukaanza kucheza mpira, ukakuwa unacheza mpira. Timu yako ya kwanza ambayo kucheza kabisa ilikuwa ni timu ipi?
Timu yangu ya kwanza kucheza kabisa ilikuwa ni timu ya Buyenzi. Yeah. Ilikuwa hivyo hivyo Ndondo, lakini mwisho wa siku tukapelekwa timu ya Imiravyo, ilikuwa daraja la kwanza. Ndio tukaanza kupambana pale. Mwisho wa siku nikachukuliwa Mlakolombe. Yeah, nikapiga pale miaka ya kutosha karibu 4 au 5. Nikatoka pale nikarudi tena MPVP. MPVP championnat ikawa inayumba yumba, nikaenda Uganda, ilikuwa ni 2015. Baadaye nikarudi tena, nikarudi MPVP, ndio baadaye nikaenda Tanzania.
Na ni changamoto zipi umeenda enda Uganda, umecheza PVP, umecheza La Colombe, umecheza Ndondo na kwa sasa unachezea Simba Queen ya Dar es Salaam. Changamoto ambazo mnazopitia hasa kama nyinyi wanawake, huwa mara nyingi hampewi nafasi kubwa kama gisi wachezaji wanaume wanapewa. Iwe ni changamoto zipi ambazo unapenda kupitia katika maisha yako, aidha ukiwa uko uwanjani, maisha hasa hasa katika maisha yako ya soka?
Kwa sababu ilikuwa kile kipindi ilikuwa mtu unacheza pasipokuwa na malengo, unacheza kwa sababu tu ufurahi. Kwa hiyo palikuwa hamna chochote kile cha mafanikio. Ila baadaye nilivyoanza kutoka ndo nikaona kumbe hii sasa nichukulie kama kazi.
Faida.
Yeah, ndo hivyo.
Na tuseme kwamba umetoka umecheza, umeshakuwa na experience, umeichezea timu ya taifa ya Burundi. Tuambie ni mechi ngapi ambazo umeshachezea timu ya taifa ya Burundi kama una kumbukumbu? Na umeanza kuitwa lini na nani alikuita katika timu ya taifa, alianza kuita?
Mara ya kwanza kabisa nahisi ilikuwa ni mdemi, sikumbuki CECAFA mara ya kwanza ndio tulianza kuitwa, yaani ilikuwa ni CECAFA. Tukaitwa selection tu ya watu wengi, Tukacheza CECAFA, ilikuwa kama ni 2014, sikusahau.
Na kocha alikuwa nani kipindi hicho?
Kocha alikuwa ni Dani. Tukacheza hiyo CECAFA, lakini ndio ilikuwa mara ya kwanza tukawa hatupo vizuri. Baadaye ndo pakaja mashindano ya event, pale ndo tukaitwa, na nikawa captain.
Na watu ambao hawakujui zaidi na wanataka kukujua, Asha Jaffari anacheza nambari ngapi?
Asha Jaffari anacheza kuanzia namba 7 kwenda juu.
Na Asha Jaffari hasa hasa yeye Asha Jaffari ni kitu gani ambacho anakipenda zaidi katika maisha yake ya soka?
Maisha ya soka, mi napenda sana kucheza play.
PlayStation.
Yeah, so napenda sana.
Na tumeona kuna michezo ni mingi, kuna wanariadha, kuna wacheza tennis, kuna wacheza basketball, kuna wacheza volleyball, kuna wacheza tennis na wengineo wengi. Kwa nini Asha Jaffari uchagua mpira wa miguu?
Hapo sasa kwa sababu sijaanza ukubwani, nimeanza utotoni. Nahisi kama tu ndo kipaji nimezaliwa nacho. Ingekuwa ni ukubwani ningesema nimechagua kutokana na vitu tofauti, lakini kwa sababu nimeanza utotoni siwezi kujua, labda tu ndo kipaji Mungu amenizawadia hicho.
Na sasa ukiwa unatembea watu havikutia aibu kwa kuona labda unacheza mpira wa miguu kwa mwanamke?
Alinitia aibu.
Na timu ya taifa toka uichezee timu ya taifa umeshaipachikia mabao mangapi?
Mawili.
Bao mbili pekee. Assist ngapi basi kama una kumbukumbu?
Bao 3. Assist sikumbuki.
Assist akumbuke, lakini nyingi, nafikiri nyingi.
Sio nyingi sana kwa sababu mechi hazijawa nyingi.
Na ni mshahara wako, tuseme kwamba usajili wako wa kwanza ambao ulioupata wewe ambao ukasikia unakufurahisha ni usajili wa timu ipi?
Simba.
Simba.
Yeah.
Simba mko vizuri. Nani alikuchukua akakutoa hapa akakubeba Simba?
Vizuri sana. Amna, mimi Tanzania nimeanza kucheza timu nyingine inaitwa Evergreen. Ya Simba ndo akaniona pale kwenye ile timu, ndo akanisajili.
Na Simba wakati unatoka katika hiyo timu unaingia katika Simba, hapakuwa ugumu wowote?
Hapakuwa ugumu wote.
Na Simba hali ya hewa ulifika ukajibeba vipi? Tuseme kwamba ulikuja mwenyewe katika timu ya Simba au labda kuna wachezaji wengine wa Warundi ambao ulikuta katika timu ya Simba?
Hamna, hapakuwa wachezaji kwa sababu mimi nilikuwa niko na uzoefu. Nilikuwa nishacheza miaka 2 kule katika hiyo timu ya mara kwanza. Kwa hiyo hata ambao nimekutana nao kule, vile vile nimekutana nao ambao tushakutana nao kwenye ligi. Na wengine tulikuwa tunacheza nao timu moja. Kwa hiyo hapakuwa hali yoyote ile ya mabadiliko. Nimehisi tu kama niko timu yangu ya mara kwanza.
Kuna utofauti wa ligi ya Burundi na ligi ya Tanzania?
Ipo sana, kubwa sana.
Tofauti ni ipi?
Kwa sababu kule nahisi ligi ya wanawake wanaifuatilia sana, tofauti na Burundi.
Ligi ya wanawake wanaifuatilia sana. Ugumu labda katika kucheza, ligi ni ligi ipi ambayo ukicheza kabisa unasikia kwamba mechi inakuwa ngumu zaidi? Ni ligi ya Burundi, kati ya ligi ya Burundi na ya Tanzania.
Ligi ya Tanzania timu zote zipo vizuri. Timu zote zipo vizuri. Yaani hakuna timu dhaifu.
Zile goli 6 7 hakuna Tanzania.
Zipo lakini jasho, zipo lakini jasho, yani ni timu ambayo labda unaweza kukuta wachezaji ndio hivyo wamechoka na safari nini hali kama hiyo, lakini timu zote ni sio nyepesi. Labda unaweza kukutana mara ya kwanza unamfunga 6, lakini tu ya pili anakukazia 1-0 hivyo.
Na tumeona katika timu ya taifa ya Burundi, timu ya taifa, kuna timu ya taifa ya Burundi na ya wanawake. Leo hivi mnabakiza mechi moja ili muweze kuchukua kujiandikishia tiketi, yani kukatisha tiketi ya kuweza kufuzu fainali za AFCON za wanawake. Mnabakiza mechi moja ambayo itakutanisha nafikiri mwezi wa pili wa tatu na timu ya Djibouti. Tuambie hizi mechi za qualifier aidha za kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu fainali za AFCON ziliwawea nyepesi?
Kabisa zijawa nyepesi kwa sababu kila mtu anatafuta CV yake kwenye nchi yake. Kwa hiyo nikisema mechi ya mara kwanza ya Eritrea ni kama vile tuliwa surprise.
Tuliwa surprise tukapata matokeo ya goli nyingi. Lakini mechi ya marudio na wao walikuja wametusoma vizuri, ndio maana ikatuia ngumu kidogo, tukatoka na goli 1-0. Lakini hamna mechi nyepesi. Ila tulipambana na hivyo tumebaki.
Baada ya Eritrea mcheza na nani?
Tunacheza na Djibouti.
Yaani mechi ambayo mmeanza ni Eritrea.
Yeah.
Na hivi sasa mnaenda kucheza na Djibouti.
Yeah.
Djibouti mtacheza mechi mbili nafikiri, ya marudio, ya awali na ya marudio.
Yeah.
Mtaanzia Burundi, mtaanzia Djibouti.
Tunaanzia Burundi.
Mnaanzia Burundi.
Yeah.
Mmejiandaa vipi sasa? Mmejiandaa vipi hiyo mechi? Juu ni mechi ambayo mkifunga mnafuzu finali za AFCON za wanawake na mtakuwa mmeandikishia Burundi jina, mtakuwa mmewakilisha Burundi vyema katika michuano hiyo ya AFCON ya mara kwanza kabisa. Nyie vipi, mmejiandalia vipi mechi hiyo?
Tumejiandaa vizuri awali tulivyoingia kambini, tumejiwekea malengo kwamba na sisi tuwe kama wanaume wetu vile wamefuzu AFCON. Ndio maana mechi ya kwanza tumepambana, tumepata pointi 6. Na hivi yani malengo ni mazuri. Nahisi kama tayari hatujafika bado. Lakini malengo ni makubwa. Nahisi cha kwanza kwenye mpira malengo, kishafanikiwa hilo basi kila kitu kinakujia easy.
Mkuu wa chama cha soka siku zinazokwisha aliongelea akasema kwamba wanaenda kuwasapoti, wanaenda kuweka nguvu zao zote ili muweze kufunga mechi ya Djibouti, muweze kufuzu finali za AFCON za wanawake. Wewe hii kauli kama wewe umeiongelea vipi kauli ya mkuu wa chama cha soka Reverien Ndikuriyo?
Tumeipokea vizuri, ni kauli ya hamasa kwa wachezaji kabisa, tumeipokea vizuri na sisi kama wachezaji lazima tupambane ili tuweze kumthibitishia hicho kitu kama lazima tuende AFCON.
Katika Simba Queen, katika timu yako ya Simba Queen una kandarasi ya miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa 3. Yeah.
Tuseme kwamba unamaliza au ni labda ungali na contract au baada ya mwaka unaenda unaongeza?
Bado. Bado. Bado nipo sana Simba.
Bado yani una miaka, tuambie sasa ni kandarasi ya miaka mingapi? Umeshacheza mitatu.
Sasa hivi ni sio siri.
Ni siri.
Sasa hivi bado kwanza mmoja lakini si ndo. Yeah.
Unaongeza. Na ukitizama sasa leo hivi kuna timu ya taifa ya Burundi ya wanaume. Ni mchezaji gani hasa huwa anakuvutia?
Hey, kwani ni Ntibazonkiza.
Saido.
Yeah.
Yaani mpaka sasa unamkubali. Kinyume na Saido?
Namkubali. Kinyume na Saido, Nyange.
Yusuf Nyange. Aha. Tuambie sasa ni ukitizama sasa leo hivi ligi hapa unaifuatilia Burundi?
Ligi naifuatilia.
Unakuja
Naangalia mechi kama kawaida.
wachezaji ambao wanacheza hapa Burundi ni wachezaji gani ambao wanakubali?
Sema si. Sema ni wachezaji, kuna ma midfield hivi wanacheza Dynamique, nimeangalia mechi yao jana.
Jana mechi ya kata na shoka ile.
Yeah. Sema sasa siwajui majina tatizo.
Mechi ya madume mawili. Midfield, kuna midfield gani?
Yeah.
Walikuwa wanavaa namba niambie namba. Namba 14 ule alishinda goli dakika za mwisho. Ibrahim Hussein huyo. Kuna midfield.
Yeah, wale pale wapo vizuri.
Alikuwa anacheza mguu wa kushoto huyo. Yule umemkubali.
Wote wote wanatumia kushoto.
Kushoto. Kinyume na tuseme kwamba Dynamic umeona mechi, lakini kuna wachezaji wengine unajua, Asha, tuambilie kinyume hata na Dynamic kuna wengine unakubali unaficha ni wachezaji gani?
Sasa Ivan.
Tunakwenda katika question nyingine basi. Siku zinazokuisha katika conference de presse ya Francine Niyonsaba, watangazaji walimuuliza Francine Niyonsaba, utazaa lini au utaolewa lini? Akasema bado. Yeye bado yupo yupo. Asha, vipi?
Mi bado mdogo sana.
Miaka 23 umekuwa mama.
Tunafanya kazi kwanza afu baadaye.
Kwanza. Na wewe ni kama Francine.
Yeah.
Naam, tuambie sasa Asha Jaffari. Joel yuko wapi?
Nyumbani tu, nyumbani kwao.
Na mtajielekeza Dar es Salaam lini? Ligi itaanza lini?
Ligi inaanza tarehe 13, nahisi hii wiki Tunachomoka.
Mnachomoka. Na watu sasa wanataka wajue kama neno la mwisho, unawaambia nini Warundi hasa hasa kuhusikana na mechi ambayo itawakutanisha na Djibouti ambayo itaweza kuwafanya nyinyi mkifanya vizuri muweze kufuzu fainali za AFCON? Unawaambia nini mashabiki wa Burundi ili waweze kuja kwa wingi kwa kuweza kuitikia mechi hiyo, na unawaambia nini mashabiki zako wao wa kike au wa kiume, ni neno gani ambayo unalowaambia?
Naweza nikawaambia kwamba sasa hivi mpira ni kazi. Watusapoti sisi wadada zao vile wanavyosapoti wanaume, si pia watusapoti kwa sababu tunaweza na tupo kwenye masiara, labda hii ndio njia ya mafanikio yetu kwenye mpira na inshallah tutafuzu AFCON kwa uwezo wake Mungu.
Naam, Indundi TV ni TV ambayo inafuatiliwa na watu wengi hasa diaspora, watu ambao wako nje ya nchi. Leo tumechukua fursa ya kuweza kuwapa na nyinyi muda sasa, nyinyi wanawake, wachezaji wa kike, ili muweze kuwa mna jionesha na nyinyi, ili muweze kuwa mna watu waweze kuwafahamu zaidi. Wewe kama wewe, ni ushauri gani utaweza kutupa, hasa ni mchezaji gani wa kike ambao utaweza kupendelea Indundi TV iweze pia na kumoja?
Mtutafute tafute sana kabisa kwa sababu sasa hivi tunaelekea pazuri kwenye mpira wetu wa wanawake. Kama hivi tushakuwa wengi ambao tumetoka nje.
Tumekuwa wengi, ndio.
Sasa hivi ningependelea mchukue hata na wengine, hata mkimchukua Joele, mkimchukua Nela, ya.
Nimesahau kuuliza swali moja.
Itakuwa vizuri.
Kinyume na wachezaji ambao wanacheza nje, wachezaji ambao wa kike wanacheza hapa kwenye ligi, ni mchezaji gani ambao unapenda? Unakubali kabisa, unasema huyu kabisa kwa kweli anajua mpira, lakini hajawa tu na bahati ya kuchomoka nje.
Sema ambao nilikuwa nakubali wote washatoka.
Wametoka wote. Yaani akubali mtu.
Sasa hivi sio kwamba sikubali mtu. Ambao wamebaki hapa ni kama niseme wanacheza yani hamna malengo.
Pastime.
Ya, wanacheza kwa sababu ya kujifurahisha ya.
Kwa kujifurahisha tu. Sakina amkubali? Au ni jini la Colombe? Ni Fofila, ni Fofila.
Hamna, sio la Colombe. Sio kwamba simkubali. Si umeniuliza ambao nakubali, ndio nimesema kwamba hamna.
Naam, Asha Jaffari, acha nikushukuru.
Pia mimi nashukuru.
Nafikiri kwamba wiki hii unatua Dar es Salaam.
Yeah.
Unakwenda kufanya mambo makuu tu, Warundi wa kuombee dua waende kufanya vizuri zaidi.
Wasubirie mambo mazuri.
Na pia tunakuombea dua kama Indundi, Mungu akulinde na jeraha, bi maana tunakuhitaji katika mechi ya Djibouti.
Amen. Yeah.
Neno la mwisho?
Neno la mwisho, nashukuru kwa kunipa hii nafasi kuwajulisha Warundi kwamba na sisi tupo pia tunaweza kwenye mpira wetu wa wanawake.
Ego, ngira mwumvise ibitari bike. Uyu n'umukinyi w'umurundikazi akina mu gihugu cya Tanzania, mu mugwi wa Simba Queens, akaba asanzwe kandi akina mu mugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba z'abigeme. Urumva yuko basigaje urukino rumwe gusa kugira bashobore gukatisha itike yo kwitabira inkino za CAN z'abigeme zigiye kuba mu mwaka uza. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akanya ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV. Hasta la vista.